Kwanza mpira ni uchumi, lakini pia mpira unaleta undugu. Unaleta undugu. Leo watu wa Hanga wametoka Hanga wamekuja hapa, wengine wametoka Libango wamekuja hapa, watu wanakutana, watu wanafahamiana. Kwa hiyo mpira una faida nyingi sana. Ni watu wenyewe tu kutokupenda michezo, lakini nafikiri wakielimishwa zaidi watajua. Wakielimishwa zaidi watajua. Kama hivi hao walioandaa mashindano, nafikiri wanaleta hamasa kubwa sana. Nafikiri watu wengine wakiona hamasa kama hii wanaweza wakaendeleza michezo. Mimi naomba aendelee kufanya hivi ili kuwe na hamasa, vijana wengi waweze kupata ajira, kwa sababu michezo ni ajira pia. Kwa hiyo vijana kama hao unaona leo wanacheza hapa, lakini kesho wanaweza kuwa ndio wachezaji wa timu ya taifa baadaye. Vijana wengi naona wazuri, wanacheza vizuri. Kwa hiyo matumaini yangu wengi watakwenda kucheza timu kubwa huko Yanga, Simba, Azam na timu za taifa pia wanaweza wakalisaidia taifa.
Kwa majina naitwa Pato George Ngonyani, mchezaji wa zamani. Sasa hadi shastaafu.
Umestaafu?
Haijawa rasmi lakini
Mbona umri bado upo alafu unasema umestaafu soka?
tunawaachia vijana, na zile changamoto ambazo nilipitia kidogo imekuwa changamoto tena kurudi, lakini nimeamua nisome ili kuwaendeleza vijana. Kwanza nipende kumshukuru mdhamini wa mashindano haya, maana ni miaka yani toka imezaliwa Namtumbo haijawahi tokea haya mashindano. Kwa hiyo mimi nipende kumshukuru sana, na ni fursa kwa vijana ambayo walikuwa wameikosa kwa muda mrefu sana. Hata sisi kipindi tunacheza, tunaanza kucheza, mimi nimeanza kucheza hapa Namtumbo, lakini tulishindwa kupata fursa kama hii. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, wadogo zetu hawa wanapata fursa kama hii, na mimi nitaifanyia kazi na kufikia malengo yao ya maisha ya mpira. Mimi nimpongeze kwa namna ya kumshukuru pia, kwa sababu nilikuwa simjui mchezaji toka Ligera, nilikuwa simjui mchezaji toka Lusewa, lakini mashindano haya yametukutanisha, na nimshauri pia isiwe ndo mwanzo afu mwisho yakawa hapa hapa, na sile selection ambayo yeye ameweka kamati yake kuichagua, basi awaendeleze wale vijana ambao wamechaguliwa.
Okay, kwa majina naitwa Kamwanga Tambwe, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Ruvuma FARU. Kwa kweli ni michuano ambayo imefana, imesisimua na imeleta hamasa, na michuano hii itakuwa endelevu, na kwa kuwa kwake endelevu itatusaidia kuzidi kuamsha hamasa na vipaji vingine katika wilaya yetu ya Namtumbo.
Sawa, hali ya mpira wa miguu katika mkoa wa Ruvuma mpaka sasa iko vipi?
Hali ya mpira wa miguu katika mkoa wa Ruvuma sasa hivi tunaanza kuelekea kule tulikokuwa mwanzo. Hamasa imeshakuwa kubwa, tunapigania timu zetu ziweze kupanda daraja, na ndio maana tumekuwa tukipigana kupata mashindano mbalimbali ambayo yaweze kutoa nafasi kubwa zaidi kwa wachezaji wengi kuweza kuonyesha vipaji vyao na hatimaye kupata wachezaji ambao watazisaidia timu zetu katika ligi kubwa ili kufanikiwa kufika kwenye hayo malengo ambayo tunayahitaji.
Sawa, hapa katikati changamoto ilikuwa ni nini mpaka tuka drop sana?
Hapa changamoto kubwa ilikuwa ni hamasa, hasa kwa wadau wengi wa mpira walikata tamaa, na hasa baada ya kupotea kwa timu ya Majimaji, baada ya kuadhibiwa na kushushwa daraja, ikawa kama vile watu ambao wameshapoteza uelekeo na imani na kuweza kujua kwamba tunaweza tukafanya kitu ili turudi na tuwe kwenye ile nafasi ambayo tulikuwepo. Na baada ya juhudi kubwa za kimkoa, na kwa sasa tayari tuna timu ya daraja la kwanza, tuna timu ya daraja la pili, na zipo zingine ambazo tunatarajia zitaendelea kufanya vizuri ili tufike kule tunakohitaji kufika.
Sawa, unalipi la kumwambia mwandaaji wa mashindano haya ya Samia Cup katika wilaya ya Namtumbo?
Kubwa hili katika wilaya ya Namtumbo limefanyika. Cha kumwambia mwandaaji na mdhamini wa mashindano haya, kama inawezekana itakuwa ni vizuri zaidi akalieneza katika kila wilaya, kwa sababu huu ni mwanzo, basi huwa unakuwa katika namna hii, lakini kama anayo fursa ya kutosha ikiongezwa katika wilaya zingine za mkoa wetu wa Ruvuma itakuwa ni jambo jema zaidi.
La kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuja kutufungia mashindano yetu leo ya Namtumbo Samia Cup mwaka 2024. Lakini la pili, tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan Kuendelea kulinda amani ya nchi hii kwa kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Lakini jambo la tatu, niwapongeze sana wale walioshinda na wale ambao wameshika nafasi ya pili na wale watatu. Tuwapigie makofi mengi sana. Jambo la nne, wale ambao wanaamini kwamba mashindano haya mwisho mwaka huu, hapana. Mwakani tutayatanua zaidi na zawadi zitaongezeka. Safari hii tunakwenda na milioni 5 mshindi wa kwanza. Mwakani mzigo utaongezeka.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya na mkurugenzi wa Site Trust Foundation, niendelee kukupongeza kwa mashindano haya, haswa kwa kubuni, kwa kuratibu na kuyafadhili mashindano haya. Kama walivyotangulia kusema wenzangu, michezo ni ajira, lakini michezo inawaunganisha wananchi. Lakini pia kwenye madhumuni yako makuu umesema mashindano haya yanahamasisha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kubaini vipaji mbalimbali vilivyopo ndani ya mkoa wetu kupitia mashindano haya ambayo yamefanyika kwenye wilaya ya Namtumbo. Na madhumuni mengine ni kwenda kugawa vifaa vya michezo ikiwemo mipira na jezi kwenye vijiji vyetu vyote vya wilaya ya Namtumbo. Mimi binafsi nimefarijika sana kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye mashindano haya, lakini nimefarijika pia kuona umeamua pamoja na kwamba uko mkoa mwingine kuja kutuibulia vipaji mbalimbali ndani ya mkoa huu wa Ruvuma. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana.